Rawa al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi fi jami'ihi min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Akamfundisha Anas, Mtume alayhi salatu wasalam akamfundisha Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwamba anapofikwa na maradhi au anapofikwa na ila au ugonjwa aseme na afanye hivi kulingana na vile alivyomwagizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha ishtakaita, Mtume alayhi salatu wasalam amwambia Anas bin Malik, pindi unaposhtaki juu ya maradhi ya sehemu yoyote katika mwili wako, fadha yadaka haithu tashtaki, weka mkono wako pale unaposikia yale maumivu na yale maradhi, na pale unaposhtaki, pale panapo na shida, weka mkono wako wa kulia, ewe Anas bin Malik. Thumma qul, kisha useme bismillah, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hadha. Haya matamshi uyaseme haya maneno, bismillah, a'udhu biqudrati, a'udhu bi'izzati llahi, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi, najilinda kwa izza ya Allah subhanahu wa ta'ala na kudra yake, min sharri ma ajidu min waj'i hadha, kwa shari ya yale ambayo nayasikia katika maumivu yangu haya. Wakati mkono wako uko katika ile sehemu ya maumivu umeweka hapo, unapoomba maneno haya aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma rfa, kisha inua mkono wako. Thumma a'id, alafu rudi tena, dhalika witran, urudie maneno hayo na uyaseme kwa witri. Uyaseme kwa witri, yani uyaseme mara moja kisha urudie, kwa maana kwamba uyaseme mara tatu au mara tano au mara saba, alhasil iwe ni witri, usiseme mara mbili au nne au sita. Witri inajulikana idadi yake. Kwa hivyo irfa yadak, alafu inua mkono kisha rudi tena useme maneno haya kwa witri. Unataka mara tatu, ukitaka kuongeza nenda mara tano, wa hakadha. Ukitaka kuongeza nenda mara saba, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Nu'man bin Abi al-As. Kwa hivyo hakadha allamana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hadha fi Jami' Tirmidhi, wa hadha al-hadith sahih, sahahahu Sheikh al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa hapa katika isti'adha bi'izzati llahi azza wa jalla wa qudratihi na maumivu, allama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine kama hivi, hadithi ya Anas imekuja kadhalika, hadithi ya Uthman bin Abi al-As radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimzuru huyu sahaba, alikuwa katika hali ya maradhi mazito, alikuwa katika hali ya maumivu ambayo kada an yuhlika, maumivu ambayo yalikurubia kumwangamiza mpaka kuondoka duniani huyu sahaba wake radhiyallahu anhu Uthman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha aseme maneno haya, aseme maneno haya kama ambavyo alivyoyasema katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kwa hivyo hadithi hii imekuja kwa njia ya Anas bin Malik na kadhalika kwa njia ya sahabi huyu Uthman, na hadithi ya Uthman inda Ibn Majah rahmatullahi ta'ala alayhi fi sunan Ibn Majah bi isnad sahih, sahahahu Sheikh al-Albani kadhalik wa ghayruhu min al-ulama. Sahaba Uthman radhiyallahu anhu asema faqultu, mimi nikayasema haya maneno katika hadithi ya Uthman bin Abi al-As, asema Mtume akaniambia niseme mara saba, niweke mkono wangu pale nilipo na maumivu, niseme maneno haya saba marati, mara saba. Asema faqultu dhalik, nikayasema hayo maneno aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema sahabi Uthman, fa adhhaba Allahu ma kana ajidu. Subhanallah. Asema Uthman radhiyallahu anhu, fa adhhaba Allahu ma kana ajid, Allah subhanahu wa ta'ala pale pale akaondoa yale maradhi niliyokuwa nayo hapo hapo. Hapo hapo Allah azza wa jalla akaondoa yale maradhi kwa baraka na kwa utukufu wa dua hii aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndani yake Muislamu anajilinda kwa izza ya Allah jalla jalalu na kudra yake kutokamana na shari ya yale maumivu yaliyoko katika mwili wake na ile sehemu anayosikia yale maumivu.
Unaweka mkono wako pale sehemu ya maumivu, kama ni moyo, kama ni tumbo, kama ni kichwa, kama ni mguu, weka mkono wakati unaitakidi na una imani kamili ya haya maneno aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiseme kwa kubahatisha na kujaribu. Ukasema haya maneno mimi nasikia, ngoja na mimi nikajaribu niangalie kweli ama si kweli. Hutapata kitu. Kwa sababu wewe utakuwa umjaribu Allah azza wa jalla aweza kufanya ama hawezi. Allah azza wa jalla hajaribiwi namna hiyo. Innahu ala kulli shay'in qadir. Innahu azizun dhu izzatin wa qudratin wa quwwa. Allah azza wa jalla hajaribiwi na jambo lolote. Kwa hivyo unapoyasema ewe Muislamu maneno haya, unayasema biimanin jazim, kwa imani kamili, anna Allah azza wa jalla azizun bi'izzatihi jalla jalalu yudhhibu anka ma tajid, anakuondolea yale unayoyashtaki na yale unayoyasikia katika maumivu na maradhi, na utaona mambo makubwa atakayokufanyia Allah azza wa jalla ya maajabu. Wala usishtuke wala usishangae. Kitu gani ambacho Allah azza wa jalla kitamshinda aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba mbingu bighairi amadin tarawnaha. Itakuja kuwa ni maradhi ya mwanadamu katika kichwa, mguu, tumbo, masikio na mengineo na mengineo. Haya ni madogo mno mno, wala shay inda Allah azza wa jalla. Kama yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala, in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadidin wama dhalika 'ala Allah bi'aziz. Allah azza wa jalla akipenda na akitaka atawaondoa wanadamu wote duniani. Wote wanadamu awaondoe wote duniani, alete viumbe wengine wapya. Wayati bi khalqin jadid, na hayo akiyafanya Allah azza wa jalla, ma dhalika ala Allah biaziz, hayo si mazito kabisa kwa Allah azza wa jalla, mambo mepesi. Sasa haya ni mambo mepesi kwa Allah jalla jalalu. Wewe unaona haya maradhi yako ni mambo makubwa kwa Allah subhanahu jalla jalalu, azzat qudratuhu tabaraka wa taala. Kalla, huyo aliye na uwezo ana uwezo wa kuyaondoa haya subhanahu jalla jalalu.